Kwa majina naitwa Rosemary Michael almaarufu Rose Bonanza. Mimi ni msanii lakini pia ni mwananchi wa kawaida.
Mimi Constantine John Kanyasu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwaka 2020 nchi yetu inaingia katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, lakini pia madiwani. Pengine unaizungumziaje miaka 5 ya Mheshimiwa Constantine Kanyasu, naibu waziri wa maliasili na utalii?
Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Geita mjini kwa kazi nzuri anazofanya kwa umahiri na ufanisi mzuri.
Yeah.
Mheshimiwa mbunge John Kanyasu ni mfano wa kuigwa. Ninaposema mfano wa kuigwa, kama ulivyosema kwamba naibu waziri wa maliasili na utalii, hebu sisi sote ni mashahidi kwamba ufanisi wake na utendaji wake mzuri ndiyo maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli kamuona akaona amteue kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii.
We kama mwananchi wa kawaida, kuna mambo ambayo umeyaona kwamba amefanya ukasema kabisa pengine kura yangu sikuweza kuipoteza. Pengine ni mambo yapi ambayo mheshimiwa kafanya mpaka unasema da, hakika kura yangu sikuweza kuipoteza?
Mambo mengi ambayo mheshimiwa kafanya. Kwanza kabisa ni mbunge ambaye amefikisha kero na changamoto za wananchi wa jimbo lake.
Ndio, ndio, ndio.
Tumeona kuna changamoto nyingi kazifikisha kwa upande wa wachimbaji, upande wa wavuvi pia, kuhusu wavuvi kafikisha zile kero.
Ndio,
Lakini pia kupitia mfuko wake wa jimbo, kupitia mfuko wa jimbo, Mheshimiwa mbunge kachangia kata zote.
ndio. Ndio,
Kila kata nafikiri kuna mchango mkubwa wa mfuko wa jimbo.
ndio,
Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo tunaona kwamba mbunge anatambua changamoto za wananchi kupitia kata zetu.
ndio, ndio,
Umeona? Maana yule ni mwakilishi wa wananchi na wananchi wako kwenye matawi, kwenye kata. Kwa hiyo anapokuwa anawajibika, ina maana amewajibika ipasavyo kupitia kata, basi zitaleta maendeleo kwa wananchi wake.
ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge sijui nisemeje, lakini binafsi na wananchi wengine wengi wanaomfahamu Mheshimiwa Constantine Kanyasu ni mbunge ambaye asiyependa kuongea sana. Maongezi yake ni madogo, lakini vitendo vyake ni vikubwa vikubwa zaidi.
Sasa ndio,
Ameongelea wachimbaji, ameongelea watu wa kilimo, ameongelea watu wa kilimo, ameongelea wavuvi, ameongelea sekta mbalimbali kwa maslahi mapana ya wananchi pamoja na taifa.
ndio. Sawa sawa. Pengine unaweza umezungumza kata, pengine unaweza ukatuambia baadhi ya kata kwamba kuna kipi na kipi amefanya katika kata ambazo wewe pengine unaweza ukawa unazifahamu kwamba mheshimiwa akafanya jambo fulani katika kata fulani kutokana na mfuko wake wa jimbo.
Nikianza, kabla sijaanza na kata, kuna hospitali yetu ya rufaa, kuna mchango wake mkubwa ambao amechangia mfuko wa jimbo.
Ndio, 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 ndio,
Kuna kata ya Bwarara, kuna kata ya, yani kata zote za halmashauri ambazo ni 13.
ndio,
Kuna ujenzi wa madarasa, gharama za kununua simenti, saruji kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mbalimbali, kuna Bulela, kuna Bomba Mbili.
ndio.
Nafikiri sitoweza kusema yote, lakini ninavyojua kwamba kila kata mheshimiwa mbunge mfuko wake wa jimbo umetumika kwa maendeleo ya wananchi.
Sawa sawa.
Mimi binafsi napenda kuambia wananchi wenzangu, kwanza kabisa nashauri kitu ambacho nakishauri kwamba wananchi wawe wafuatiliaji. Unajua tunapokuwa na wawakilishi wetu ambao wako kwenye maeneo fulani kama hivi, mbunge anaenda kutuwakilisha bungeni, lazima tufuatilie hata vipindi vya bunge, tuone na tusikie kwamba mbunge wetu anaongea nini kwa ajili ya manufaa yetu.
Ndio, ndio, ndio,
Lakini pia tupate kushiriki kwenye vikao na mikutano mbalimbali.
ndio.
Anapokuwepo mheshimiwa mbunge, basi tukutane kwenye vile vikao na mikutano ili kuweza kuuliza hata maswali mengine na kuweza kujifunza kupitia, kwa sababu mbunge anaposimama anaongelea jimbo zima kwamba mimi nimefanya hivi, nimepeleka kero zenu, na wananchi wenye kero zao wanazifikisha mahala pale, mbunge anachukua zile kero anawakilisha bungeni.
Ndio.
Mfano tu mkubwa, unajua mara nyingi sana wengi hawajui kwamba mbunge ndio anayekwenda kuomba maendeleo ya eneo lake husika. Wengi hawajui.
Ndio, ndio,
Mbunge anapotoka hapa akafikisha zile kero, mfano kero ya maji tumeona, mfano kero ya umeme wa REA tumeona, yani kuna mifano mingi.
ndio,
Anapofika kule na ukaona ule umeme umekuja, jua mbunge wako kafanya juhudi za hali na mali Umeona maji yamekuja, ni kazi, ni sauti ya mbunge kupitia wewe mwananchi kulilia maji, mbunge akazifikisha kule. Ndio maana leo Geita ya sasa sio kama Geita ya zamani. Tunaona jimbo la Geita linavyoendelea kwa kasi.
Sawa sawa.
Mimi ninaambia kwamba sasa muda wa ushabiki ulishapitwa, muda wa makundi ulishapitwa.
Ndio. Ndio.
Huu ni muda wa utekelezaji wa majukumu ambayo kila mwananchi anatakiwa afuatilie maendeleo yake kupitia maeneo husika.
Ndio.
Mfano, kuna waheshimiwa madiwani.
Ndio.
Waheshimiwa madiwani wana mikutano yao ya wananchi. Kuna mikutano ya serikali za mitaa.
Ndio.
Umeona wenye viongozi wa serikali za mitaa wanapoitisha, basi wananchi wasikae kwenye vijiwe vya kahawa kutwa nzima.
Ndio.
Unatakiwa basi unatoka, unaposhiriki kwenye mikutano ile unapata habari mbalimbali kuhusiana na maendeleo ya eneo lako husika.
Ndio.
Lakini wengi utakuta wanakuwa ni washabiki bila kufuatilia. Mtu anaambiwa hiki, yeye anakwenda anapotosha, au mwingine anampotosha mtu mwingine. Lakini kwa macho yetu, ndani ya nafsi zetu, tunaona kabisa maendeleo yanayokuja kwa kasi, tujiulize yanatokana na nani? Umeona? Lakini pia wananchi wajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanashiriki katika ujenzi wa taifa letu kwa kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunachangia maendeleo ya taifa letu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mheshimiwa wetu Constantine Kanyasu mimi nampongeza na naendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumtangulia na kumsimamia kwa kazi zote anazozifanya. Lakini kitu kingine tena ninachotaka kusema, ninampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi anazozifanya, kwa chaguo analoliona yeye, anaona ndani ya nafsi yake kwamba ni nani ananifaa. Basi ndio maana unaona rais anatoa maamuzi ya kuwateua baadhi ya viongozi ambao wanafanya vizuri kumsaidia kuhakikisha kwamba taifa hili linajikomboa na kutoka kwenye umaskini kurudi kwenye uchumi wa kati. Mimi yangu ni hayo.
Kwa majina najulikana kwa jina la Moshi Mohamed Msinde. Ni mzaliwa wa kata ya Mtakuja, wilaya ya Geita, mkoa wa Mwanza kipindi kile. Ndio, katika uzaliwa wa Geita nimezaliwa katika kata ya Mtakuja,
Ndio.
wilaya ya Geita. Kipindi kile ilikuwa ni mkoa wa Mwanza.
Sasa unazungumziaje serikali ya awamu ya tano na hasa tukimzungumzia mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu la Geita hili Constantine John Kanyasu?
Mimi kwa kweli hapo sina maneno kwa uongozi wake au utekelezaji wake wa kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nachosema namna hiyo, mimi mwenyewe kama mimi, kuna kipindi nilikuwa natembea tu njiani, bahati nzuri au bahati mbaya nikakutana naye yule bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamweleza, bwana, mimi tatizo langu ni hili na hili. Alinieleza, bwana, ninakuomba hapa ni barabarani, njoo ofisini kwangu.
Ndio.
Mimi kweli nilijipanga siku moja nikaenda ofisini kwake. Nilikuwa sipajui, lakini niliulizia ulizia, watu wakaniambia bwana, ofisi yake ile pale.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikwenda nikafika kweli, nikaruhusiwa, nikaingia, tukaongea naye masuala yangu niliyokuwa yananikera. Kwa kweli alinisaidia.
Sawa sawa.
Na katika kunisaidia mimi nilishukuru kiupande wangu.
Ndio.
Halafu vile vile katika majukumu yake ya kazi, Bwana Constantine Kanyasu mimi namshukuru sana.
Namzungumzia Constantine Kanyasu nikiwa kama mkazi wa Geita. Kwa kweli amepambana katika jimbo lake la Geita mjini.
Ndio.
Kwa kweli baba huyu amefanya mambo mazuri na wala siwezi kuyataja yote nikayaelezea.
Ndio.
Lakini kwa wastani anajituma na amepambana kwa kweli kulipigania jimbo lake la Geita mjini. Na ni mtu ambaye akikutana na watu wa hali ya chini, hususani wanyonge, anamsikiliza kila mtu kulingana na hali yake ya chini, anajishusha, hataki kujipandisha. Kwa kweli baba huyu mimi nampa pongezi zote, anastahili hongera.
Sawa.
Na ndiyo maana hata Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliamua kumteua kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii.
Sasa miaka hii mitano ama tuseme kwamba miaka hii ya awamu ya tano, umeona mabadiliko gani katika mkoa wako huu wa Geita?
Nimeona mabadiliko kwa kweli nikiwa mwananchi kama wa Geita, nimeona mabadiliko ya umeme. Umeme ulikuwa unakatakata ile miaka ya nyuma, lakini sasa hivi wameboresha umeme, uko shwari, haukatiki.
Ndio.
Wameboresha mabarabara, wameboresha huduma za maji.
Ndio.
Maji yalikuwa ni ya mitaa mingine, maji yalikuwa ni ya shida, wameleta mabomba. Kwa kweli maji sasa hivi akina mama hatuhangaiki.